Wakati kaya zaidi ya 424 za kata ya Lamadi mkoani Simiyu na Rorya mkoani Mara zikikosa makazi baada ya nyumba zao kuzingirwa na kujaa maji ya Ziwa Victoria, zaidi ya visiwa vya uvuvi 26 vimeathiriwa na maji hayo, ikiwemo vingine kumezwa kabisa. Kati ya kaya hizo 413 ni kutoka vitongoji vya Lamadi, Makanisani na Itongo mkoani Simiyu na kaya 11 zenye watu 188 ni kutoka vijiji vya Rwang'enyi na Busurwa wilayani Rorya, ambapo baadhi ya wakazi wake wameondoka maeneo hayo na kutafuta hifadhi kwa majirani na maeneo yaliyotengwa na serikali, huku wengine wakiendelea kuishi kwenye nyumba zao zilizojaa maji hayo. Diwani wa kata ya Lamadi Bija Laurent amesema wananchi wa maeneo yaliyoathiriwa na maji hayo baada ya kuongezeka Ziwa Victoria hawana chakula kwa kuwa vyakula vyao walivyokuwa wamehifadhi ikiwemo mpunga, mahindi, mchele na unga vimelowana na wasijue nini cha kufanya.
Kwa niaba ya wananchi wa eneo hili la Lamadi tunahitaji huduma za kijamii. Kuna familia magodoro yameloa, kuna familia wanahitaji mablanketi, kwa sababu kuna familia bado wanaendelea kuishi kwenye nyumba ambazo bado zina maji. Kwa tunahofia watu wataugua pneumonia, lakini mlipuko wa magonjwa kama kipindupindu, kwa sababu vyoo vimeshachanganyikana na maji. Kwa hiyo ni athari, lakini mbu pia wameongezeka, tunahitaji neti kwa ajili ya watu kujistiri katika mazingira hayo. Lakini kuna baadhi ya familia ndani, hata nyewe tumepita wote, kuna familia chakula kimeloa maji. Mpunga umeloa maji, mahindi yameloa maji, lakini na unga waliokuwa wamesaga umeloa. Kwa hiyo ni tuombe serikali ichukue hatua za haraka, waangalie kwenye mfuko wa majanga, watusaidie kama wanavyosaidia maeneo mengine, angalau hao wananchi waweze kupata unafuu.
Mkazi wa Itongo wilayani Busega Esther Yohana ambaye anaishi kwenye nyumba iliyojaa maji amesema hivi sasa kila kitu kufanya ni shida kutokana na maji hayo, kuanzia kujisaidia mpaka mazingira ya kuishi, akidai hata miguu ya baadhi ya wazee kama yeye imeanza kuuma kwa ajili ya kukanyaga maji yenye mchanganyiko wa uchafu wa chooni.
Choo zenyewe zimejaa na maji, kujisaidia ni shida, watoto wanapata shida, wakina mama kama sisi wazee hawa tunauma miguu, kukanyaga maji ni shida, ni tabu. Tunaomba serikali itusaidie.
Inadaiwa maji hayo yalianza kuvamia kidogo kidogo makazi ya wananchi hao kuanzia Aprili 25 mwaka 2024 mpaka kufika Mei Mosi yalikuwa mengi kiasi cha kujaa nusu ya urefu wa nyumba za baadhi ya wakazi hao. Nikinukuu, kuna kaya 413 zimeathirika, nazo zimegawanyika. Kuna nyingine maji yamefika karibu nusu ya urefu wa nyumba zenyewe, lakini kuna zile ambazo maji yameingia na watu wanaendelea kuishi kwa uchache, amesema mkuu wa wilaya ya Busega Faiza Salemu, na kuongeza kuwa sisi cha kwanza tunachokifanya kama serikali ni kutenga maeneo ambayo watu wanaweza kuhamia ikiwemo shule ya sekondari Anthony Mtaka, shule ya msingi Lukungu na Lamadi. Mwisho wa kumnukuu. Naye mkuu wa wilaya ya Rorya Juma Chikoka amesema tayari serikali imeziagiza kaya hizo kutokurejea katika makazi hayo ya awali kwani maeneo hayo sio salama kuishi. Amefafanua kuwa waliokumbwa na hali hiyo ni watu 141 wa kaya nne katika kijiji cha Rwang'enyi na watu 47 kutoka katika kaya saba katika kijiji cha Busurwa. Nikimnukuu, nyumba hizo ziko jirani sana na ziwa, hivyo sio salama kabisa, ingawa kwa sasa madhara yaliyotokea ni nyumba kujaa maji kutokana na maji kuongezeka ziwani, hivyo sio vyema kuwaruhusu warejee katika makazi hayo hata kama maji yakipungua, kwani hatujui huko mbeleni hali itakuwaje. Mpaka hivi sasa tumepeleka vyandarua na dawa za kutibu maji, na hivi tunavyoongea tunajiandaa kupeleka misaada ya chakula hasa kwa kaya zilizoathirika, kwani hivi sasa wanategemea majirani na ndugu. Mwisho wa kumnukuu Chikoka. Kwa upande wake mkuu wa wilaya ya Musoma Dr. Halfan Haule amesema kumekuwepo na ongezeko kubwa la maji ndani ya Ziwa Victoria, hali ambayo inaweza kuwa na athari kwa binadamu na viumbe hai wengine. Amesema kutokana na hali hiyo, serikali wilayani Musoma imefanya vikao katika vijiji vilivyopo pembezoni ya Ziwa Victoria na mabondeni na kuainisha maeneo salama ambayo yanaweza kutumika endapo kutatokea dharura waweze kukimbilia. Akizungumzia hali ya visiwa mkoani Mara, kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoani humo Agostino Magere amesema hadi sasa kisiwa kilichozama ni kimoja tu cha Nyasahungu kilichopo wilayani Musoma ambacho wavuvi wa kisiwa hicho wamehamishiwa katika visiwa vya Kagongo kuendelea na shughuli zao. Nikimnukuu, Ni kweli kuna ongezeko kubwa sana la maji ndani ya Ziwa Victoria, lakini hadi sasa ni kisiwa kimoja tu ndicho kimezama, ingawa tunafanya ufuatiliaji wa mara kwa mara ili kuepuka madhara yanayoweza kutokea katika visiwa vingine. Mwisho wa kumnukuu. Naye katibu wa chama cha wavuvi Tanzania TAFU Jefta Machandaro amesema hadi sasa tayari kambi 26 kwenye visiwa vya uvuvi vimeathiriwa na ongezeko la maji ya Ziwa Victoria kati ya visiwa 58 vilivyopo ziwani humo, huku akiiomba serikali ifanye tathmini kuwa na mipaka ya watu kuishi maeneo kama hayo, akishauri wahamie nchi kavu wakiendelea na shughuli zao wakiwa kwenye mwambao wa nchi kavu au visiwa vikubwa.
Kulingana na taarifa ambazo tumezipata kutoka kwa wavuvi, ni maeneo mengi ambayo inasemekana kwamba makambi ya wavuvi ambayo yalikuwa yanajenga karibu mwambao wa ziwa yameendelea kumezwa na maji hivi kwamba sasa wanahamia maeneo ya juu. Kwa mfano, nimeuliza, tumewasiliana na wavuvi wa Bezi, kisiwa cha Bezi, tumewasiliana na kisiwa cha Nyamango, tumewasiliana na kisiwa cha Mchangani, tumewasiliana na kisiwa cha Ghana, tumewasiliana na kisiwa cha Ryakanyasi, tumewasiliana na kisiwa cha Riegoba huko Musoma, tumewasiliana na kisiwa cha Mtama pale kule Kome, tumewasiliana na kisiwa cha Ikuza, kisiwa cha Kerebe mpaka kule Goziba. Wanasema maji yamesogea, ni kana kwamba baadhi ya maeneo ni kama kisiwa kinapunguzwa kama ni kidogo, lakini kwa sababu kawaida ya kisiwa huwa ni kama mlima umenyanyuka juu ya maji, basi watu wanaanza kurudi kurekebisha nyumba zao kuwa juu. Kwa hiyo maeneo yote haya niliyoyataja wameathirika sana na maji, mpaka maeneo ya nchi kavu kama Kayenze hapa tu jirani na maeneo mengine, kwamba maji yanasogea, au pale Igombe maji yanasogea. Kwa mfano BMU ya Igombe sasa hivi imemezwa, sio ofisi tena. Basi hali ni kama hiyo, maji yameathiri sana, lakini ndio hivyo, mabadiliko ya tabia nchi ndio yanavyoathiri.
Taarifa ya Machandaro inathibitishwa na ofisa mtendaji wa kata ya Buhama Jonathan Kunditha aliyesema nyumba 95 za wavuvi kwenye kambi za uvuvi wa Kome Mchangani halmashauri ya Buchosa wilayani Sengerema mkoani Mwanza zimezingirwa na maji yakitokea ziwani kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha na kuacha watu 100 bila makazi. Kambi hiyo imo ndani ya hifadhi ya msitu wa Shilaga inayosimamiwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS. Asilimia 90 ya wakazi wake wanajishughulisha na shughuli za uvuvi na asilimia 10 wakifanya kazi zingine. Mkuu wa wilaya ya Sengerema Senyi Ngaga amesema ofisi yake ina taarifa ya nyumba za wavuvi kuzingirwa na maji na kuwa tayari timu ya wataalamu ikiongozwa na Wakala wa Misitu Tanzania TFS imepita kufanya tathmini ya hali ilivyo. Mjasiriamali anayefanya kazi kwenye kambi hiyo Amina John amesema vibanda vyao na makazi yao yamezingirwa na maji, hivyo kukosa mahali pa kuishi na kufanyia biashara zao, huku akiiomba serikali kuwapatia maeneo mengine.
Kwa haya maji yanatupa adha kwa sababu sisi ni wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa mfano unaona kama sisi wafanyabiashara hapa wadogo wadogo, haya maji unayoyaona hatuwezi kufanya biashara. Kwa hiyo tungeomba serikali ingetuhamisha kwa huu upande ukatupeleka juu ili tufanye biashara zetu kama kawaida.
Mvuvi kwenye kambi hiyo Amos Jonathan amesema kutokana na adha hiyo hali ya uzalishaji wa mali imeshuka kutokana na maji kuvamia maeneo ya wakazi na maeneo ya biashara. Kwa upande wake mhifadhi misitu wilayani Sengerema James Alois amesema TFS ilishauri maeneo ya makambi yaliyotengwa kama kuna sehemu kavu wavuvi wanaweza kusogea na kujibana, kama hamna ni bora wakaondoka kurudi makwao, maji yakipungua warudi tena. Kwa mujibu wa mhandisi Odemba Ododa kutoka bonde la Ziwa Tanganyika, kina cha maji kwenye ziwa hilo kimeongezeka kwa mita 5 kwa usawa wa bahari, ambapo kwa mwaka 2019 yalikuwa mita 772.35 na kufikia mita 777.22 kwa mwaka huu.
Kwa miaka kadhaa kuanzia 2019 mpaka leo 2024 ziwa letu la Tanganyika limekuwa likipanda kina, maji yamekuwa yakipanda. Mwaka huu mpaka sasa hivi yamepanda kwa mita 5 zaidi kutoka kwenye usawa wa bahari, ambayo ni ongezeko la maji mengi kwa hii miaka ya karibuni. Usawa wa bahari ni mita 772.3 na 35. Sasa hivi rekodi yetu kubwa inaonyesha ni 777.22. Kwa hiyo maanake unaona kutoka sawa bahari imepanda. Kwa hiyo kwenye miaka ile 2019 maji yalikuwa yazidi yapo kwa kubwa sana, lakini baada ya hizo mvua za hiyo miaka mpaka leo hiyo wastani imepanda kwenda juu kwa namna hiyo. Kupanda kwa maji katika kina inafanya sehemu nyingi au wengi wanaoishi karibu na vyanzo au karibu na ziwa kuathirika. Maana tumefanya tathmini kuanzia huo mwaka 2022, tumekuta nyumba, hoteli nyingi zimezama. Wengi waliokuwa na hoteli kando kando ya ziwa, sehemu zile ambazo ni tambarare, unakuta zimezama ndani ya maji. Waliojenga mialo, soko za serikali ambazo zilijengwa kando kando ya mziwa, nyingi zimezama. Zipo bandari ambazo pia zilishindwa kufanya kazi kutokana na ongezeko la maji ya sasa, na sehemu nyingi, sehemu zingine ambazo ziko tambarare, maji yameenda kwenye nyumba nyingi za wananchi za kawaida, pia zimezama ndani ya maji.
Odemba amewataka wananchi na taasisi za serikali kuzingatia taratibu za kisheria katika kufanya miradi yao, ikiwemo kuzingatia mita 60 pamoja na kuwasiliana na ofisi ya rasilimali za maji ya bonde la Ziwa Tanganyika kujua takwimu halisi ya ziwa ili kupunguza madhara mbeleni.
Ambayo ombi letu sasa kwa wananchi na watu wengine ikiwemo taasisi za serikali ni kuzingatia taratibu za kisheria katika kufanya miradi yao. Tunajua tabia za ziwa, tabia ya maji wakati mwingine inapotea kabisa. Kama hapo ilipotea, watu wakaona miaka imeenda, maji hayawezi kurudi, kwa sababu rekodi ambazo ziko sasa hivi, historia ya nyuma inaonyesha ziliwahi kuwepo miaka hii ya 60. Kwa hiyo si kitu kipya sana. Kwa hiyo kikubwa tunaomba taasisi za serikali na taasisi zingine kabla kufanya ujenzi au kufanya uwekezaji wowote kando kando ya ziwa, ni vizuri kuwasiliana na ofisi ya rasilimali za maji bonde la Ziwa Tanganyika kujua takwimu halisi ya ziwa.
Itakumbukwa Aprili 25 mwaka 2024, mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano kwa umma bodi ya bonde la Ziwa Victoria, Gerald Itembula, alisema wastani wa usawa wa maji katika Ziwa Victoria umeongezeka kutoka 1134.00 wastani wa kina kutoka usawa wa bahari kwa mwaka 2023 na kufikia usawa wa maji 1134.86 kwa vipimo vya maji Aprili 24 mwaka 2024.
Katika kipindi cha miezi mitatu kuanzia Januari mpaka mwezi Machi, vituo vyetu vimeonyesha wastani wa usawa wa maji kuongezeka kutoka mita 1134. Hii ni wastani wa kina cha maji kutoka usawa wa bahari, ndio kipimo ambacho huwa tunakitumia kwa ajili ya kuangalia usawa wa maji katika ziwa. Kwa hiyo imetoka 1134.0 ambao ndio ulikuwa usawa wa mwaka jana, mwaka 2020-23, lakini kwa mwaka huu wastani imekuwa 1134.4 kwa mwaka huu, lakini wastani wa muda mrefu ni 1134.4, lakini kwa mwaka huu kutoka mwezi Januari mpaka Machi usawa umesoma 1134.56. Kuna tofauti ya karibu 0.56 mita kutoka mwaka jana na mwaka huu, ongezeko la maji. Lakini tu vipimo vya jana tarehe 24 ya mwaka huu kimesoma wastani wa juu zaidi kuwahi kufikiwa tangu kuanza kusoma kwa hivi vituo takriban miaka 59 kutoka tulivyoanza, ambao ni 1134.86 average mean sea level, ambayo ni wastani mkubwa zaidi kuwahi kusomwa katika Ziwa Victoria tangu tumeanza kusoma.
Tunajua tabia za ziwa, maji wakati mwingine yanapotea kabisa. Kama Ziwa Tanganyika yalipotea kabisa, watu wakaona miaka inaenda maji hayawezi kurudi, kwa sababu rekodi au kumbukumbu ambazo zipo sasa hivi, historia ya nyuma inaonyesha maji yaliwahi kuwepo miaka ya 60. Kwa hiyo sio kitu kipya sana, amesema Mhandisi Odemba Ododa kutoka bonde la Ziwa Tanganyika. Hoja yake inaungwa mkono na Justice Mponda ambaye amesema ni jambo la kawaida maji yakiwa mengi kurudi kwenye eneo lake hata miaka 20 kupita.
Lakini uzoefu pia nishaupata nilipokwenda kwenye kule Kigoma, pale kwenye makumbusho ya Dr. Livingstone. Pale wanasema kwa mfano maji yalihama, yani ziwa limesogezwa karibu mita 500 kutokana na shughuli za kibinadamu, mahali ambapo alikuwa ameishi Dr. Livingstone zamani, ambapo ndio wamejenga ile jengo la makumbusho pale. Kutoka pale Mita 500 ziwa limekwenda mbali, yani limekosha nchi kavu, kwa ziwa limesogea. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kwa maji yakiwa mengi ziwa kurudi kwenye maeneo yake, yani kitu cha kawaida. Inaweza kutokea miaka hata 20, 50 usione tatizo, lakini likija kutokea kwa mtu anaweza kaenda ambaye hajui historia ya eneo akafanya ujenzi katika mazingira hayo na akafanya endeleza, lakini baada ya muda ziwa likirudi ndio mtu anaweza kulalamika kwamba maji yamekuja kwenye eneo lake. Yeah.
Kwa niaba ya waandaaji Saada Amiri, Bedina Nyakeke na Daniel Makaka, mimi ni Anania Kajuni, Mwananchi Digital.